Zitakuwa bayana siri.
Nataka mueleze kwamba tumefarijika kwa ujio wake,
We are pleasure having you here. You are most welcome.
Thank you.
Yeah.
lakini pia tumefarijika sana kwa maamuzi yake yeye mwenyewe kukubali bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
However, we are so much pleased for your decision to convert to Islam, just for your own wills and not to be forced by anyone.
Mm-hmm.
So we are pleased for that.
Yeah, please.
Yeah, we are very much happy for that.
Uislamu ndio dini ya haki
Islam is the true religion. That is the
na ndio dini, ni dini ambayo inatoka moja kwa moja mbinguni,
yeah, this is the Islam is the religion which is directly descended from Almighty God.
kutoka kwa malaika, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa malaika Jibril, ujumbe wake kuja kwa Mtume Muhammad na kuwaendea watu wote.
Yeah, Islam is the message from the Almighty God, which came to the world through the angel Gabriel, who had sent the message to the Prophet Muhammad, peace be upon him, just for the welfare and of the world as a whole. That means this message of the Allah, the God, Almighty God, has sent the message to the people to follow the right path, which came through the angel Gabriel, who in turn passed the message to the Prophet Muhammad, and then Prophet Muhammad taught the Islam to the whole the world.
Ndiye bahati nzuri Uislamu aliochagua ni dini ya amani, dini ya mshikamano na dini ya upendo.
Yeah, Sheikh says, yeah, luckily you've chosen the religion of peace, religion of cooperation, yeah, and the religion of security. Islam inspires people to keep peace and security.
Mwambie na Uislamu umeenea duniani kwa upendo, kwa amani na kwa mshikamano.
Islam has spread throughout the world through cooperation, loveness, and also kindness throughout the world. That means Muslims all over the world are cooperated, and they are also in a strong tightness through love, kindness, and peace.
Watu wengi wana nadharia, wana mtazamo kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, lakini mafundisho ya Uislamu yanaelezea tofauti. Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti.
Some people think that Islam is the terrorist religion, but when you refer to the Islamic teachings, you find it Islam advocates peace and security to all mankind.
Uislamu ni dini ya upendo,
Islam is the religion of loveness, kindness.
na ingekuwa Uislamu ni dini ya ugaidi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa Uislamu, katika vita vingi alivyopigana angekuwa kaua watu wengi sana, lakini hakuwahi kuua Mtume mtu isipokuwa ni mmoja, naye alikuwa na sababu ya kupupia kutaka kumuua Mtume,
If the Islam was based on the terrorism, as some people say, when you refer to the war during the presence of the Prophet Muhammad, peace be upon him, he was normally fighting for defensing and not just for invading purposes. And this is why, even though he was in the front line of the war, he didn't kill any person except one for the specific reason.
na hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu kutokea kwa Mtume kumuua.
And of course, it was an accident, not purposely.
Kwa hiyo leo Uislamu unachafuliwa na watu wengi wanatishwa na kuhofishwa kuhusiana na dini ya Uislamu kwamba ni dini mbaya, dini ya chuki, dini ya ugaidi.
So nowadays, some people propagate that Islam is the terrorism religion, the religion of hatred, but in real sense it is not. Islam promote peace, security, kindness, and cooperation.
Na hata ukiangalia maandiko matakatifu ya Qur'ani hayaamrishi chuki, hayaamrishi kugombana, kupigana, isipokuwa maandiko mengi yamekuja yanasema kwamba msianze mpaka mwanzo.
When you refer to the Holy Quran, it inspires not the people to have hatred, it inspires the people to have the cooperation, kindness, and loveness to each other. Even when it comes to the self-defense purposes or war, Islam said that you are not supposed to start the war, but you should fight just for defensive mechanism and not to attacking the people with no cause.
Na ndio maana leo ukiangalia Uislamu wengi umeenea sana duniani kupitia akhlaki, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So even nowadays, when you see the Islam is spreading highly throughout the world, it's just because of the behavior of the Prophet, peace be upon him. Whoever reads the behavior of the Prophet, peace be upon him, whoever reads how the Quran teaches about the peacemaking, cooperation, supporting each other, automatically you'll see nowadays that the world, most of the people are converting to Islam just because of the good morals which are taught in the Quran, but also good morals taught by the Prophet Muhammad, peace be upon him.
Na Mtume ambaye ndio kiongozi wa dini ya Kiislamu na Uislamu alikuwa na tabia njema, alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda mpaka watu wa chini, alikuwa anapenda maskini, mayatima na mafakiri.
Looking at the Prophet Muhammad, he loved everybody. He loved the people with the low class of life, middle class, upper class, all classes of people, he loved them. He loved the poor, he loved the orphans, he loved any social marginalized group.
Na alikuwa anawasamehe hata wale waliomkosea na hata wale maadui zake, ambapo alikuwa na uwezo akalipiza kisasi baada ya kupata nguvu na power ya Uislamu, lakini yote aliwasamehe.
The Prophet Muhammad, peace be upon him, forgave every person, even those who were opposing him, who tried to kill him before he had the full power of leadership. But once he was a king, he has the full leadership, but he forgave every person who was against him. He forgave every person, even those who tried to attack and kill him. But once he has the full power, but he forgave every person.
Ukiangalia Mtume alikuwa ni mtu wa kijamii, anaishi na watu wa makabila yote, dini na madhehebu yote, alikuwa mbagui yote.
The Prophet Muhammad, peace be upon him, he lived with every type of people, every type of the religions. Yeah, because even during the presence of the Prophet Muhammad, peace be upon him, there were some other religions apart from Islam, like Jewish. He also lived with them in a peaceful manner. He cooperated with them fully in all social issues aspects.
Tunakukaribisha sana katika Uislamu na tunakukaribisha sana Tanzania, nchi ya amani, kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo.
We therefore welcome you. We therefore welcome you to Tanzania. We welcome you to Islam. We welcome you to our land, the land of peace, the land of kind people. As you've been observing that all the people in Tanzania are so kind. So we say that welcome to our land, welcome to the Islam. And this is our regional sheikh. Every time should you want anything, should you want to learn each and everything, you're most welcome. The doors are open all the time.
Nchi yenye kiongozi mwenye hekima na busara, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda wageni na anapenda demokrasia.
The country where the president love everybody, love every people. He love peace, he love solidarity. She loves, we have a female president, Madam President here.
Yes.
The president who loves the people, every type of people. He loves solidarity. She loves the foreigners. So you're most welcome to this peaceful land of Tanzania.
Na Watanzania wote wanapenda wageni na ni watu ambao waaminifu, na pia vile vile ataishi kwa salama na amani.
Yeah. In real sense, Tanzania also, however, the country which loves the people, loves the foreigners. You will not regret your stay in Tanzania. So you're most welcome.
Nchi yenye mahusiano mazuri na mataifa mbalimbali, lakini pia na wageni, na yenye muamala mzuri na kila mtu.
The country which has got good tidings with the international partners, of course, international development partners, the foreigners. So it is the country which is good, a good cooperation with the foreigners, with other people apart from Tanzanians. So you will enjoy your stay in Tanzania.
Haya, kama kuna lolote katika haya anaweza nini akatuendelea na kusilimu, tunamkaribisha. Mwambie.
Okay. Should you have anything to say to us, you're most welcome. Thereafter, the next step will be the procedures to convert into Islam.
I thank you very much.
Okay.